Yes, hali gani pote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time ya Isanamu TV. Kwa majina naitwa Idrisa Ture Mbozi Mutima. Unaweza kutufollow kupitia peji zote ambazo tunazitumia ni Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Inaandikiwa ni Isanamu Media katika Facebook pamoja na Twitter na Instagram, lakini YouTube channel yetu ni Isanamu TV. Una subscribe alafu unakuwa wa kwanza kupata zile video zote ambazo tutakuwa tunazipost leo. Talk Time ya leo ni pamoja na watangazaji wawili ambao nimeandaa mada inawahusu sana. Karibuni kwanza, hata kama bado sijawatambulisha. Karibuni.
Asante sana.
Upande wa kulia wanasema lady first, si kweli? Upande wa kulia niko na Madam Judi Kael kutoka katika kituo cha Radio Colombe FM. Unaweza unakipata kupitia masafa 93.2 FM. Karibu sana Judi.
Asante.
CalvinTheHot.com. Huyu ni mtandao wake anatumia, lakini wanamuita ni Calvin, mtangazaji vile vile. Karibu.
Asante sana.
Na mada leo ni nzuri na wahusu wote wawili. Bila kusahau niwaambie tu ya kwamba hawa watu wawili hawa ni mke na mume. Hongereni kwanza.
Asante sana.
Mwaka wa ngapi huyu?
Tunaelekea watatu.
Mwaka wa tatu?
Hiyo 2021 tunaingia mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Bado tutimize ile miezi kadhaa tuzifikie.
Okay.
Yeah.
Mada ambayo nimeandalia ni hii hapa. Je, yafaa mke na mume kufanya kazi moja? Na ikumbuke tu ya kwamba wote hawa ni waandishi wa habari, yani watangazaji. Mbona una uoga uoga Judi?
Yeah.
Unazoea kuhoji lakini leo umehojiwa.
Ndio itakuwa ngumu hapo.
Okay, so swali langu la kwanza ni Judi. La utani lakini lipo nje ya kimada. Kila binti au kila mwanamke waga na ndoto kabla hajaolewa waga na ndoto ya kutaka kuoa. Nasikia anasema mimi nina ndoto ya kuolewa na mtu fulani haswa aliyefanikisha. Hivi unahisi yani wapenzi watazamaji wafahamu ulikuwa na ndoto ya kuolewa na mtu wa aina gani?
First of all, mi nilikuwa nataka kuolewa na mtu mwenye hatuchangie hata mawazo. Yaani tukikutana tukutanane ni mke na mume ndani, basi hiyo imetosha. Mengine mi nijue ya kwangu na yeye ajue ya kwake.
Hivyo tu yani.
Yeah.
Upande wa financial, yani kipesa, kifedha, kiuchumi.
Mimi sinaga ile mentality ya kusema eti mwanaume ndo atafute. No. Nataka sisi wote tutafute, sisi wote tujenge familia.
Yeah, right. Hiyo ndo Judi.
Mm-hmm.
Calvin, sisi wanaume tulikuwa tuko na mind ya tunakuwaga na mind ya kusema kuwa mwanamke ambaye tunamtaka anakuwa hivi na hivi na hivi. Je, unahisi Judi anavyo kweli? Nipe sifa tu mbili tu ambazo ndoto zako zilikuwa zikiambatana na vitu ambavyo anavyo.
Ndoto ya kwanza ni msichana tayari, kwa sababu siwezi nikamuoa mwanaume. Ndoto ya kwanza ni msichana, ni mwanamke mwenye jinsia ya kike. Kwa hiyo hicho ni kigezo cha kwanza cha kuweza kuwa mke wangu. Na kigezo cha pili ambacho huwa mimi nakizingatia sana, mimi ni mtu ambaye tunachangia sana, tunachangia dini. Unaona? So kwa hiyo kuwa kwake mwanamke tayari ana kigezo kimoja, ana 50% ya kuweza mimi kumuoa, alafu anakuja kueneza vile zile percentage fulani ambazo zinazobaki kwa kuwa yeye ni Muislamu. Sijamaanisha kwamba singekuwa Muislamu singemuona, ila kutokana na sheria yangu ya dini na dini yangu ilivyo na malezi bora kwa familia, that's why nimemchagua yule ambaye tuko dini moja.
Alright.
Kwa hiyo tayari.
Wote ni waandishi wa habari, lakini nimeanza kuongelea kama mpo watangazaji na najua uko vizuri sana katika mambo kama hayo. Unahisi ni tofauti gani kati ya uandishi wa habari na utangazaji? Kiufupi tu, alafu tunaingia katika mada yetu ya leo.
Yeah, kuna utofauti. Kuna utofauti na kwanza uandishi wa habari ni taaluma. Alafu pia utangazaji ni kipaji. Kwa hiyo unaweza kuwa una elimu ya utangazaji, ya uandishi wa habari ila ukawa mtangazaji. Na pia utangazaji ni kidirisha kidogo katika mlango au katika nyumba kubwa au katika familia ya tasnia ya uandishi wa habari. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mwandishi wa habari. Unaweza ukawa mtangazaji usiwe mwandishi wa habari, na unaweza kuwa mwandishi wa habari usiwe mtangazaji. Yeah.
Shukran sana.
Asante.
Haya, sasa tunaingia sasa ndani ya kile ambacho kimetukusanisha hapa leo. Unahisi inafaa wewe na Kelvin kufanya kazi moja?
Mimi kivyangu inafaa kwa sababu kila mtu anakifanya kile ambacho kipo ndani mwake. Na ukijisikia wewe unaweza ukakifanya kitu, usiogope kukifanya kwa sababu eti mume wako aidha mke wako anafanya. Unafanya tu.
Nahisi inafaa?
Why not? Inafaa. Ili mradi tu kikubwa ni heshima. Kila mmoja kuheshimu mwenzie na kuheshimu misingi ya kazi ya mwenzie. Unaona? Kwa hiyo inafaa vizuri sana, na wanaofikiria kwamba haifai huwa wanakosea.
Yes. Katika maisha yenu yote wawili, ni zipi changamoto ambazo mnakutana nazo kupitia hii kazi ya utangazaji? Kwa sababu nafahamu zinakuwepo, zipo nyingi tu. Tunaanzia kwa Judi.
Jamani.
Yeah.
Festival najua kwamba nyumba yetu ni nyumba ambayo tunahitaji watu tutembelee sana, kama vile warafiki zetu, lakini kuna wakati mwingine unasikia mtu anakuambia nikienda kutembelea wale, ai, wataweza kuwasha kamera, unaweza kufungua microphone then wakaanza kunioji. Then anakuambia mule mwa ile nyumba kuna ule uoga fulani wa kusema nende nimtembelee mtu. Na pia changamoto ni kama za watangazaji wengine. Najua hata wewe unakutana na changamoto za kwako, lakini pia kama sisi, kama mimi mtu wa entertainment, then changamoto zinakuwa ni kutokukuelewa na jinsi niko mwanamke.
Yes.
Kuna wakati mwingine baba wa taifa anakuambia usiende fasi kwa sababu unajua huko utakutana na hawa na hawa na hawa, kunaweza kukatokea mambo mengine. Lakini pia ni kutokuelewa kwamba mwanamke anaweza kufanya kazi hiyo. Unanielewa? Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo unakutana nayo. Unasikia mtu anakuambia huyu anafanya hii kazi. Yaani inaonyesha tu kwamba japo anafanya hii kazi kuna vitu vingine vya pembeni anavipitia wakati sio hata kweli.
Yes.
Yeah.
Yaani ni uaminifu na kuwa mdogo sana. Tuseme hivyo.
Unajua uaminifu unakuwaga mdogo, lakini pia mkishazoea unaona tu kama vile ni kawaida.
Judi anafanya kazi ya utangazaji katika entertainment, eh? Na katika entertainment hamna jinsia ya kiume, ya kike sana. Jinsia ni ya kiume sana sana, eh?
Yeah.
Unaichukuliaje hiyo?
Ni vizuri kwa kuwa ameamua mwenyewe na ana uwezo wa kubadili akiamua mwenyewe kwa sababu elimu hiyo anayo. Nakumbuka kwanza mimi nimeingia kwenye tasnia hii ya uandishi wa habari kuanzia mwaka 2016. Yeah, na yeye kuanzia 2014 alikuwepo. Kwa hiyo ana miaka miwili advantage kwangu.
Yaani ni mkubwa katika hii kazi.
Yeah, alianza tasnia hii kabla yangu.
Hongera mama.
Asante.
Na pia unajua kwenye entertainment kuna kwenye sekta ya entertainment kuna vitu vingi sana. Na hususan kwa wanawake. Unajua kwa hiyo ni hivyo, ni maamuzi yake tu mwenyewe, kwa hiyo hivyo.
Mimi nataka kufahamu hisia, yani ule mtazamo ambao unaupata comment kutoka kwa yani rafiki zako, familia. Haujapata comment mbaya mbaya kuhusu mke wako eti kwa sababu anafanya kazi ya uandishi wa habari, tena katika upande wa muziki?
Hiyo haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea na kama sitoruhusu itokee kwa sababu kwa kutaka mimi ni muoe kabisa na aje kuwa mke wangu halali. Tulikuwa tumekubaliana. Kwa hiyo nilimtambua Judi kupitia tasnia hii ya uandishi wa habari. Unaona? Nilijua kwamba anafanya kazi fulani. Japokuwa huko kwenye upande wa entertainment kuna nasema kwamba mimi naita vurugu. Ya, kuna vurugu nyingi upande wa sababu unajua ni mtu ni mwanamke. Unajua ni mwanamke, alafu isitoshe huko kwa entertainment kuna wasanii pia. Alafu wasanii kuna vile ambavyo wanaishi wenyewe, wanaishi kama wasanii, wanajichukulia kila wanachokifanya kwao it's okay, wanachofanya.
Yes.
Kuna Japokuwa mnafahamiana na mtu kupitia kazi yake hii, lakini kuna kitu kingine ambacho watu tunatakiwa tukiheshimu na tunakiwekea mipaka. Unajua ukishatambua kwamba huyu ni mke wa mtu, kuna mazungumzo fulani fulani ambayo kidogo yanakera, hauwezi kuzungumza naye.
Yes. Yaani huu ni ujumbe unawapa hawa wasanii ambao sometimes wanavuka mipaka.
Yeah, wanavuka mipaka katika mazungumzo, aidha katika mengine tu tofauti.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima kuwepo na mipaka fulani kujua huyu ni mke wa mtu, huyu ni mume wa mtu. Unaona? Kaka Idrisa, nisikufiche kwenye entertainment ambao mimi mwenyewe nimepitia kwenye entertainment. Najua vishawishi ambavyo vipo huko ni vingi sana, lakini pamoja na vyote wanakubaliana nayo. Najua tu ni yeye mwenyewe. Namwambia siku zote, cheza na akili yako, umesoma, una elimu alhamdulillah. So kwa hiyo wewe jitazame tu, steps zako, hatua zako unazozifanya, unazozipitia, ujue changamoto zipo utakutana nazo, ujue jinsi utakavyoziepuka. Hivyo.
Yes.
Yeah.
Okay, so mkifanya kazi kwa pamoja, Mke na mume, kama nyinyi ambavyo mnavyoishi, Mnafanya kazi ya utangazaji, waga mnakuwaga na muda wa kuongea maisha, maendeleo ya maisha yenu kiinje kabisa?
Sasa kazi si ni nje kabisa. Kazi sio ndani, yani ukiwa nyumbani lazima utekeleze maisha ya nyumbani, utekeleze, yani haumuoni kama mtangazaji, unamuona kama vile mke.
Ila hapo kabla nani, lakini watu tunateta wasanii, tunasema sana.
Ndo nataka anataka kuficha ficha
Tunasema sana, tunasema sana. Yeah, hiyo tunasema sana.
Like, hiyo si inatokea wakati mnapiga
na wasema sana.
Hiyo
story.
Bo, mimi nataka nifahamu ni muda wa kuongelea maendeleo na upaga kama dakika ngapi?
tunasema sana. I say asilimia kubwa. Asilimia kubwa tunazungumza vya kwetu vinavyotuhusu sisi vya pale nyumbani, tunapanga maisha yetu ya kifamilia hivyo, lakini kikazi zaidi ni kama pale ambapo naweza kuwa labda nipo nyumbani nataka kuandika makala, unaona, au nataka nifanye kitu fulani, unaona.
Asilimia kubwa.
So kwa hiyo naweza kuwa nimwambie bana nisaidie kitu fulani hivi, unaona, au yeye akaniambia bana niko nafanya kitu fulani sasa na mambo mengi, nisaidie kitu hiki, nisaidie yani. Kwa hiyo tutakuwa tunapushiana hivyo, lakini katika mambo mengi sana huwa tunajadili, tunaishi maisha yetu tunapokuwa nyumbani, huwa tunaishi maisha yetu kama sisi, ila inatokea pindi inapo in case of kunahitajika masuala ya kikazi au tunafanya masuala ya kikazi, huwa tunasaidizana sana, yani sana katika asilimia kubwa sana. Yeah.
Na toka miaka mitatu hivi, nahisi mpo nafasi ambapo mlitarajia kufika katika hiyo miaka yote mitatu.
Yeah.
Jidi,
Unamaanisha?
miaka mitatu ambayo ulikuwa umewaza mwanzo, tukifanya miaka mitatu pamoja na Kelvin tutafikia hapa, mpo au mnakaribia kufika au ndo basi kabisa hampo?
Unajua mtu kila siku akilala usiku lazima aote ndoto. Japo hautaikumbuka ukiamka, lakini jua tu umeota. Then ndoto zetu zinakujaga ni siku kwa siku. And now tulipo pako sawa, lakini pia tuna ndoto ya kufika fasi nyingine.
Yes, si nyingine.
Yeah.
Mimi nataka sana nifahamu kama wapenzi watazamaji wanatutazama, wanafanya kazi moja, mke na mume wanafanya kazi moja, ofisi moja.
No, wewe.
No. Hapana ofisi moja.
Mfano swali, sikia.
Aha.
Watu wawili ambao ni mke na mume wanafanya kazi moja, ofisi moja,
Aha.
Okay.
unahisi ni changamoto gani au ni madhara gani wanakutana nazo?
Si mzee yani da, kuna changamoto kibao.
Mengi sana.
Kuna changamoto.
Unahisi hata na mngekuwa mnafanya kazi katika kituo kimoja cha radio au katika TV moja
Lakini pia
Ase ningekuwa namnunia sana yani. Ya mimi na wivu kishenzi.
hapo
wivu unakuwa mrefu.
Mimi na wivu sana.
yes, hapo sasa mada yetu inakuwa inafaa kufanya kazi yafaa ofisi moja.
Yeah, inafaa. Inafaa, lakini sasa ina depend sasa na sheria za hiyo kampuni ambayo mnafanyia kazi, sababu kuna makampuni mengine ambapo hawawezi kuwaruhusu mke na mume kufanya kazi, labda kama mmekutaniwa tayari mmeshauana, alafu wao hawakujua. Unaona?
Ano, inakuwaga hivi, wakati mko in a relationship mnatumika fasi moja, hiyo wanaruhusu. Na ikitokea mnaoana mpo kwenye kampuni moja, hamna shida. Lakini hamwezi, yani kuwa hamwezi mkaenda kuomba kazi fasi moja mke na mme, hawawezi wakakubalia.
Kwenda kuapply sehemu moja mkiwa mke na mume, I say ni mara chache sana.
Hawezi. Mfano kama hivi mlikuwa mnatumika katika kampuni moja, mlikutana nyote pale. Alafu inatokea mnaoana.
Hapo sawa.
Okay. Kwa hiyo sasa hatua, unahisi inafaa hawa mke na mume kufanya kazi sehemu moja?
Unajua mimi inadepend sasa na moyo wa mtu. Mimi kivyangu naionaga tu kama ni kawaida.
Kelvin ana wivu.
Basi wivu si ni wa kwake yeye. Kao.
Unajua inatokea na nini? Ni kawaida, ni kawaida, ila kuna wakati mwingine unakuta kwa mfano uko ofisini kwenu alafu unakuta mke wako alikuwa tu ni mfanyakazi wa kawaida, alafu unakuta mara ghafla tu papo yaani kapandishwa cheo. Mwanangu lazima utafikiria sasa, kwa nini kafikiria, kwa nini wamemfikiria yeye? Unaona?
Yani cheo tu ghafla tu pa.
Kwa nini? Unaona? Bana, kuna promotion fulani imekuja, nataka tufanye hivi, lakini sasa na mimi kama CEO au mimi kama manager, kwa hiyo nimependekeza katika cheo fulani hiki na hiki nimweke. Kwanza mimi nitafurahi kweli mke wangu kapandishwa cheo, ila lazima kutoka tufika nyumbani lazima atani explain kwa mimi kwa upande wangu. Unaona? Wakati ni kawaida. Unaona?
Yes.
So inafaa kufanya kazi sehemu moja maadam kama wivu hamtoupa nafasi kubwa sana.
Hapo sasa nina swali. Wanatuambia kuwa mapenzi ya kweli, wivu hauwezi kukosa ndani yake.
Yeah.
Sijui hapo itakuwaje.
Ya, unajua wivu upo, lakini msiupe nafasi sana, msiupe kipaumbele.
Kwa yule ambaye anatazama, anatumika ofisi moja na mke wake, anapata wivu sana. Anaweza kufanya nini? Njia zipi ambazo anaweza kutumia kama mwanamke anapata wivu? Wewe unamsikilia wivu Kelvin hapa, mme wako. Alafu kuna mwanamke ambaye anavaa vimini vimini, waga wanapenda kuongea naye sana. Wewe wivu na kutawala.
Unajua nikwambie kitu Idrisa. Maisha ya couple, nisiseme tu ya ndoa. Maisha ya couple ni maisha ambayo ni magumu sana kuelewa. Na then unapoweka wivu mbele, ndio wivu kuwa nao ni sawa, lakini kuweka mbele ya vitu vyote, then kuna vingine vitu ambavyo unajikuta wewe mwenyewe kunajipa stress. Ndio nitakupenda, ndio nitakuwa na wivu na wewe, lakini kuna mambo mengine ambayo lazima niyaelewe. Mwenyezi Mungu alikupa hekima, alikupa watu wa kukupa elimu, kwa nini usiitumie? Na nikisema niweke wivu mbele, yani kila anachokifanya chote mimi nikasirike, nifanye nini? Wewe, mimi nitakasirika, wewe utaendelea na mambo yako. So kinachohitajika ni kwamba wewe kama ni mwanamke haswa, kwa sababu najua wanawake tunakuwaga na wivu mkubwa sana. Hata akitoka tu akienda nakwambia mimi naenda town, tabaki nyumbani anajiuliza huko town anaenda kuonana na nani?
Yes.
Utajiuliza huko alipoenda mbona amekawa?
Yes.
Inabidi mtu akae ajifikirie aseme ameenda sawa, ameenda, akirudi mshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mke wako ana wivu na wewe sana ofisini, alafu unajaribu kumuelewesha na kataa, haupo katika ile njia. Mbinu gani? Kwa sababu tunajaribu kuwashauri watu ambao wanatazama. Kuna mtu ambaye anafanya kazi ofisi moja, haiwezi kuwa hata ofisi, wamejiajiri wenyewe, mmoja na kiduka chake hapo, mwingine na kiduka chake hapo, unaona? Lakini mke wake anapata wateja wa kiume sana kuliko yeye.
Yeah.
Na wote ni maendeleo. Sasa unakutana kuna baadhi ya wamoja na nasema wewe kaa nyumbani, mimi nikutafutie. Anaamua kufunga duka.
I say huo ni ujinga, ni ujinga kwa kweli. Ila kikubwa ni kwamba ni kuelewa na kitu cha kuweza kufanya. Sio kwamba nitaweza nimstopishe mke wangu kufanya kazi au nimkataze asifanye ile promotion. Japokuwa nitajiuliza maswali mengi, kwa nini wamefikiriwa yeye katika wafanyikazi wote, wakati ni kawaida. Inaweza kuwa labda ndio hivyo. Sasa kitu nitakachoweza kifanya mimi kama mimi kwa upande wangu ni kukubaliana na matokeo, alafu cha zaidi ni kumwambia tu yeye muhusika, Asishawishike kwa sababu unajua mabosi hao wana mambo hao.
Yes, wana mambo.
Mabosi wana mambo. Yeah, kwa hiyo ni kumsisitiza tu asishawishike na kuweza kumkumbusha kumhofia Mwenyezi Mungu. Anaweza kafanya kitu maybe mimi sitojua, ila Mwenyezi Mungu anajua na ataona.
Okay.
Yeah.
Na pia kapo nyingi wakae wakijua kuwa kitu ambacho kinasababisha uhusiano au mapenzi yawe makubwa na yaendelee kuongezeka ni kuongea. Mkishaongea kila kitu kitakuwa poa. Mkiongea na kuelewana.
Yes. Nataka mniambie nini faida ya kuwork as a group, kwa kutumika kama kundi, eh? Kama mnafanya tasnia moja, faida ndani yake.
Faida ipo, unajua.
Na nataka faida hai ambazo nyie ambayo mlishazipata.
Faida ipo. Unajua kwa mfano, kama mimi naweza kuwa labda nipo nyumbani, nipo mbali na nyumbani, sababu sio kila muda natembea na kompyuta, natembea na smartphone yangu. Kwa mfano nimepata makala fulani nataka kuandika. Unaona? Kwa hiyo kazi zangu ninazozifanya mimi mke wangu anazijua zote.
So,
Yaani kila ninachokifanya, yani kama ni kudesign kitu gani nishamuonesha kila kitu. Unaona? Kwa mimi namwambia chukua kitu fulani, ingia sehemu fulani, kuna picha nimekurushia kwenye email yako, download uweke sehemu fulani na kurushia caption kutufanyia hivi na hivi, andika hivi, alafu kimaliza uexport nirushie. Unaona hiyo? Kwa hiyo anafanya hicho, akimaliza ananirushia.
na anacheza, anajua michezo ya kompyuta na yeye.
Anajua.
Yes.
Yeah. Unaona? Kwa hiyo namuonesha bana fanya hivi, lakini akimaliza hapo ananirushia. Kwa hiyo mimi akinirushia, kwa hiyo inakuwa ni advantage kubwa kwangu. Kwa sababu huenda ni yeye asingekuwepo au tusingekuwa tunachangia kazi, asingejua anafanya kitu gani.
Yes.
Na kuna wakati nakumbuka niliwahi kuandika makala fulani, hiyo makala ilikuwa na makosa. Kwa na makosa fulani ambayo nilikuwa nimeandika. So baada ya hapo nilimaliza kuandika, nikaipost, kuipost, nikaweka kwenye website, baadaye nikaanza kushare. Baadaye alinifuata akaniambia, kuna sehemu fulani nimeandika kosa, hebu jaribu rekebisha hapa.
Yeah, faida ya ku mimi nataka sasa uniambie faida ya kwanza ni hivi, ya pili ni hivi, ya tatu ni hivi, ya nne ni hivi, ya tano ni hivi, kama zipo.
Unaona? Unaona? Ya faida ya kwanza ni kwamba ukiwa haupo, yeye anaweza kahusika kwenye kazi yako na akafiti vizuri.
Okay.
Na kwa mfano labda ukiwa unaumwa, kama hivyo nimekupa mfano ule wa mwanzo, nilikuwa sipo, niko mbali kidogo, au nikiwa niko mbali kidogo, kwa hiyo najua nisaidie kitu fulani, mimi nipo sehemu fulani hivi na hivi, anajua.
Anafanya hivyo.
Kwa mfano hivi, na mfano nimetengeneza vipindi vyangu vimekaa vizuri, nimesha edit, nimeshamaliza, vinabaki pale bado tu sijavipost. Au kwa mfano hivi nasafiri, alafu kuna kusafiri na tatizo labda computer, aidha bando, aidha tatizo lolote lile au time, anamwambia, nampigia simu, bana nisaidie, angalia kipindi fulani kina jina hiki fulani hivi na hivi, kipo kwenye folder fulani, kwenye hard disk fulani, chukua ukiniwekee kwenye YouTube.
Okay. Anafanya hivyo haraka.
Yeah, chukua kiniwekee kwenye website. Anakuwa anajua. Ni tofauti na yule ambaye ningemweka pale labda anauza nyanya, ningemwambia sasa ndo nini YouTube ndo nini, unaona?
Yes.
Kwa hiyo inakuwa vizuri.
Yaani umeoa mtu ambaye anafaa katika kazi zako na vile vile unafaa.
Unaona? Kwa hiyo kuna faida pia kule ukiwa haupo, yeye ana fit, anaweza kazuia.
Yeah.
Faida nyingine ni kwamba kuna sehemu ambako yeye anaweza akaenda akafika, kukatokea tukio ambalo lina kuinterest wewe, hata kama yeye alitomuinterest, yeye akachukua tukio akaja, bana be, kuna tatizo, kuna nani hivi na hivi na hivi, kuna coverage ya hiyo ni kawaida sasa.
Anakutaga beu. Yeah, endelea.
Yeah.
Nataka nimuite
Unaona? Kwa hiyo kuna tatizo, kuna kitu fulani kimetokea, kuna tukio fulani limetokea hivi na hivi na kwa hiyo nimechukua matukio fulani, kwa hiyo nakurushia kwenye email yako.
Zabani, haya.
Unaona? Hiyo ni advantage. Hiyo sehemu mimi sikuwepo. Unaona? Nakumbuka kipindi cha mwisho hapa kwa Kamenge, kwa soko ya Kamenge imeungua. Unaona? Kipindi soko ya Kamenge iliungua, taarifa ya kwanza nilipata kutoka kwake. Mimi nilikuwa nipo Kanyosha kwa kipindi cha ilikuwa Kamenge. Unaona? Alinicheki, nikapata taarifa kupitia yeye. Unaona, hiyo ni advantage kubwa. Unaona?
Yes.
Tena nilipata kwa wakati mwafaka. Unaona?
Yeah. Unaweza kuongezea faida ambazo za kufanya kazi kwa pamoja, mke na mume wanapofanya kazi kwa pamoja alafu wanachangia kazi, alafu wanashare kazi.
No, only faida. Unajua cha kwanza inakuwa festival mnachangia kwanza mawazo.
Unaelewa, na mkishachangia mawazo kwenye couple ni kitu kizuri sana. Cha pili, mnasapotiana na unajua huyu mtu namsapoti kwa hii kwa sababu mimi mwenyewe naielewa. Pia huwaga mna share mambo mengi. Unajua wakati mnachangia kazi ndio mna share conversation zenu za maisha, lakini pia kuna kile kitu ambacho mtu anakuwaga anataka kukifanya, then mwingine anamwambia no, hiki ukikifanya hivi haitaonekana vizuri, inabidi upitie njia hizi ili uweze kufikia kwa kile ambacho umekiandaa na kile ambacho unaona kwamba kitakufiti vizuri. Kwa sababu unajua kwamba kuna wakati nakaga nyumbani nina kipindi lakini sina mwaliko. Najua tafanya na nani? Ananiambia eti mtafute mtu fulani au mtafute mtu fulani au wiki hii fanya na watu fulani. Sababu mimi yeye mwenyewe anajua mimi sikimbiagi na hit news. Natafutaga mtu mwenye yuko na hot, yani yupo na kile ambacho atakipatia jamii. Sitakagi yule mtu mwenye anakuja kuongelea nonsense kwa sababu yupo so hit. Yes, na kwa hiyo yeye anakuwa ananisaidia kuwatafuta. Maybe namwambia chonga nao kwa sababu mimi siwezi nikachonga nao, then najiuliza nitaanzaje.
Huyo mchezo, huyo msemo wa kuchonga, tunataka
Yaani sijui nitaongea nao aje, nitaanzaje.
Aha. Mpenzi mtazamaji, kuchonga ni nyingine njia ya kusema kuongea mazungumzo fulani yale ya kiumeume hivi.
Yes. We vipi?
Mazungumzo ya kiume.
Okay. Unajua kuna wale wale wanaweza nikawaalika, lakini kusema nimuulize, nimuanze, inanikujia vigumu. Alafu unajua yeye anaweza kaongea nao. Namwambia ongea na huyo mtu mueleweshe ni hivi na hivi na mhitaji aje tuongee kuhusu hiki na hiki na hiki kwenye kipindi changu.
Yeah, okay. Okay.
Anafanya hivyo.
Asanteni sana. Na hapo hapo tulianza na faida. Yapi madhara ambayo yanaweza kuwakumba wale ambao hawashirikiani katika kazi zao? Yaani mfano kama hivyo wewe, unafanya kazi moja na mume wako lakini hamna ule ukaribu, yani kama I work as a team, madhara gani yatawakumba?
Mimi huyo.
Yeyote tu.
Okay, madhara yapo. Unajua kila kitu kenye faida na kina madhara pia. Kwa hiyo if you don't support your wife or your husband, who is going to support him or her? Nobody. Unaona? Wewe unatakiwa usimame mstari wa mbele kumsupport and to show her or him that she can or he can. Unaweza. Unaona? Unamsupport. Unamsupport kama mimi hapa namsupport mke wangu 100%. Unaona?
Very sure.
I'm sure.
Okay.
Namsupport.
Unapinga?
Yeah. Kwa sababu kila kuna mambo mengi sana ya kielektroniki akitaka kufanya wana lazima, yani ni lazima anicheck. Unaona? Ni lazima anicheck. Bana, nataka nifanye kitu fulani hivi na hivi, unaonaje? Bana, hicho kitu. Msubiri nije. Nikija, bana hivi na hivi, anamuonesha njia, afanye hivi, fanye, unaona? Hivyo namsupport, namuonesha ushirikiano. Unaona? Na kitu kikihitajika namfanyia, bana fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi, fanya, unaona? Kwa hiyo hapo hiyo ni faida. Na madhara ni kwamba incoming, yani kama haumsupport, you don't work as a team, madhara yake ni kwamba yule mmoja kati yao ataona this guy don't support me. You see? Hani support. Kwa hiyo anakuwa na even love inapungua. Unaona, mapenzi au ule upendo unapungua. Unaona, huyu anafanya kazi kivyake, ni mbinafsi, she's or he's selfish, he don't support me, she don't support me, we don't support each other. Unaona? Kwa hiyo inakuwa inaleta madhara kama hayo. Unakuwa basi mke hata kama tunafanya kazi moja but hani support na mimi sitomsupport. Unaona?
Ndio hivyo.
Nikimwambia nisaidie kitu fulani anakataa, wakati anaweza, na mimi kwa akiniambia na mimi nakataa, kwa hiyo namkomoa. Unaona? Ndio kama hivyo alikwambia bana nitafutie bana, nataka ongea na mtu fulani. Unaona? Ongea na mtu fulani na namhitaji kwenye kipindi tuje tuzungumze katika masuala haya na haya. If I don't support her and si work naye as a team, nafanya nini? Namkatalia.
Yes.
Au namwambia okay, acha nitaongea naye. Okay, yeye anajua kama tayari husband ameshaongea na mtu fulani.
So yeye anaenda kwenye kipindi, anakaa anasikilizia, anasubiri mtu hatokei. Unaona? Kwa hiyo anatoka kule ananung'unika, kwani mbona nikwambia mbona fulani hakuja? Ah, sikumwambia nimesahau. Unaona? Anakuwa na hasira. Unajua? Na ni kitu ambacho katika mapenzi ni kitu cha katika wapenda nao, kitu cha kuepuka kabisa ni kupeana hasira, kupeana stress baina yenu. Unaona?
Japokuwa zipo tu zinakuwepo.
Zipo, kuna zile ambazo zinakuja za bahati mbaya, kuna zile zingine za kusudi, za kusudi achana nazo. Za bahati mbaya zinakuja na you can apologize.
Okay.
Yeah.
So Judi,
Kama msapotiani mambo yanafikia yanaelekea vibaya.
tupo katika kusupport ni kweli, lakini madhara acha nichambue kidogo.
Unaona nilikuwa nakwambia?
Unaona, kwa mfano mimi nafanya kazi sehemu moja na mke wangu, ima nje na mke wangu, lakini kazi ni moja. Sasa hapa unahisi ni madhara gani ya kiuhalisia yanaweza kutokea kama haupo serious au kama haupo very attention about your situation?
Unajua mimi na wewe tukishaoana na sisi wote tunajua sisi wote tunafanya kazi moja, is mean tunaenda kuishi na mtu ambaye yani yuko kama wewe tu. Unanielewa? Then pale msiposaidiana, unajua hata kama hamchangii basi kazi, pale msiposaidiana kuna vile vitu ambavyo unajikutaga vinaenda vinapungua. Kwa sababu wewe kataa kunisapoti mimi, nitakutanana na mtu mwingine huko nje atanisapoti. Then akishaanza kunisapoti mtu mwingine na ananisapoti zaidi ya jinsi wewe unastahili kunisapoti, ujue kwamba kwako vitapungua, haswa mapenzi. Na mapenzi yakianza kupungua yakishatoka nje, ujue kunaelekea, yani tunapoelekea ni kubaya sana. Ndio maana huwaga sio lazima wao wanafanya kazi moja, hata mwe hamfanyi kazi moja, support ndo kubwa kwenye uhusiano.
Hapo sasa.
Kwa sababu kuna wale watu ambao wanakuambiaga hivi, sitaki mke wangu afanye au sitaki mume wangu afanye. Unanielewa? Na akishaweka hicho akilini, izmini mme japo hajui. Unajua kuna mtu ambaye unakutanaga hajui kitu, lakini anajiforce kwa sababu anataka kuonyesha kwamba yupo na wewe tu. Unanisikia? Sasa akishakuonyesha kwamba hataki ufanye, afu unafuna kutana na mtu mwingine huko nje anakuambia fanya tu, jikaze basi, fanya kwa uficho nini, afu unajikuta unafanya kwa uficho, nafikiri huko ndani kutakuwaje? Si moto utawaka tu.
Sana tu.
Is mean inabidi watu tujifunze kusapotiana, ndio kikubwa sana. Kwa sababu kama hamjasapotiana kwenye ujumba, kwenye uhusiano kwanza, kwenye ujumba, hakuna siku hata moja vitu vyenu vitaendaga sawa.
Hapo unamaanisha tai awe amchangii kazi.
Yeah.
Support ni ya muhimu sana.
Support. Unajua kama for example ingekuwa mimi ni mfanyabiashara, nina uwezo wa kufanya biashara, afu mume wangu ananiambia hivi eti no usifanye, unanielewa? Afu maybe nina hela zangu ndogo kwenye akaunti yangu, hizo hela naweza nikarangua hata midira 10. Yes, ni mtangazaji, afu mimi ni mfanyabiashara. Nikileta midira yangu nawaambia nisaidie kupost kwa sababu ona watu wengi, unaona watatizama, unajuana na wanawake, unajuana na wanaume, watauzia wanawake wao, wanawake watakuuliza ngapi hapo, nawaambia bei, kitu kama hicho.
Wanakufollow.
Unaona? Yaani ananisupport kihivo, vitu vyangu vinatoka, hela zinaingia, kesho narangua tena, nafanya hivyo. Lakini kama hanisupport, afu nawapata watu wengine wananisupport, unafikiri huko ndani kutaendeleaje?
Tutawaka moto.
Yeah.
Alright, so kwa kumalizia, kwa sababu naona muda hauturuhusu kivile, nataka mtuambie tu maneno ya mwisho. Pengine kuna swali ambalo ulitarajia kuulizwa lakini sijakuuliza. Unaweza kumalizia kwa sababu naona
No, mimi kwa upande wangu nimeridhika about kitu ambacho ningefanya kama additional ambayo ningeambia wapenzi watazamaji ni kwamba if you know that you are in couple with your partner, I mean wife or husband or girlfriend, boyfriend, anafanya kitu, just hakikisha unamsupport, kwa sababu unapomsupport anakupenda maradufu. Yeah, anakupenda maradufu na anakujali. Ukimuonesha kumjali na yeye pia atakujali. Na pia wivu msiupe nafasi, japokuwa ni la wivu lazima uwepo, iwepo. Lazima wivu uwepo, ila hakikisha msiupe nafasi kubwa sana, kwa sababu mkiupa nafasi kubwa sana utawabomoa.
Okay, asante sana. Yaani ushauri umefika. Judi, la mwisho la kumalizia.
Just watu wajielewe haswa, unajua wanawake kujielewa vinakuwaga vigumu kwetu, lakini tunaweza nikaomba wanawake tuweze kujielewa na kujitambua. Mambo mengine yatakuja kama vile nyongezo. Yeah.
Kujielewa, kujitambua. Hivi wanakuwa wanajielewa aje vile?
Si unakubali kila kinachokuja chote tu.
Calvin ni mtangazaji, anafuatiwa na wanawake wengi, wanamtext inbox, utajielewa vipi hapo?
Okay. Ni kukubaliana tu na hali halisi.
Unakubalia, yani wivu si upi nafasi.
Wivu utakuwepo, ndio utaona message roho itauma sawa.
Kwanza inakutokeaga waga na tabia ya hivi.
Ai. Ana tabia gani?
Hii viji message inbox nini?
Asa sikuongea tu, sikupiga story.
Na huyu.
Nini? Nini jamani? Ai. Only tu tunaelewa tu.
Asanteni sana. Alright. Asanteni sana kwa kuja, mmependeza sana.
Asante.
Asante sana.
Mmetisha. Ukitaka kumfuatilia, acha niwatambulishe. Ukitaka kumfuatilia brother hapa ni calvinthehot.com, 93.2 FM, Radio Colombe FM, Buja in Game ndio kipindi ambacho anakiendesha. Ni juma ngapi vile? Jumanne na Alhamis mida
Jumanne na Alhamis saa 11 na dakika 45.
saa 11 dakika 45. calvinthehot.com, unaweza kuingia hapo unapata taarifa za habari. Mimi napenda kuingia katika tovuti ya huyu bwana kwa sababu anakuwa update sana.
Asante sana.
Na sisi ni Isanamu Media, mimi naitwa Idrisa Ture Mbazimutima. Usisahau kusubscribe. Chao chao, asanteni sana.